Naam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam News, naye kualika leo hii katika Habari Wikiendi. Mimi ni Rose Mrutu, karibu. Zanzibar yaadhimisha miaka 55 ya Mapinduzi na kuimarika kwa mapato ya serikali.
Kuna makapteni wanawake, kwa hiyo wajitokeze, sio kama kapteni awe mwanamume.
Mabaharia wanawake wataka katiba ya chama chao ifanyiwe mabadiliko. Na mtazamaji wa Azam News, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndio utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Na moja kwa moja tunaanzia huko Zanzibar ambako Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema ukusanyaji wa mapato umeongezeka kutoka shilingi bilioni 521.8 zilizokusanywa na TRA na ZRB kwa mwaka 2016-17 hadi shilingi bilioni 688.7 kwa mwaka 2017-18, sawa na ongezeko la asilimia 32. Ameeleza hayo kwenye maadhimisho ya miaka 55 ya Mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika visiwani Pemba, huku akisisitiza kuwa mafanikio hayo yamewezesha serikali kupunguza utegemezi wa bajeti kwa asilimia 5.1 kwa mwaka 2018-19. Naima Haji anatueleza zaidi.
Ni kilele cha maadhimisho ya miaka 55 ya Mapinduzi ya Zanzibar katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba. Dr. Shein anaelezea jinsi ongezeko la ukusanyaji wa mapato lilivyosaidia kuinua uchumi wa nchi.
Mafanikio hayo yaliwezesha serikali kuitekeleza mipango yake ya kuzidi kuinua uchumi na kuwasogezea wananchi huduma za kijamii kwa wepesi na kwa ufanisi. Katika kipindi cha miaka 55 ya Mapinduzi yamepatikana mafanikio makubwa sana na kuimarika kwa huduma za elimu. Kabla ya mapinduzi ya mwaka 64, huduma hizo zilikuwa chache na zilitolewa kwa ubaguzi, na wachache waliopata fursa ya elimu walilazimika elimu hiyo wailipie. Hakukuwa na elimu ya bure.
Aidha, Dr. Shein amesema serikali imekamilisha sera ya viwanda ambavyo vinatoa mchango mkubwa katika pato la taifa ambayo inatarajiwa kutumika hivi karibuni.
Serikali imeendelea kuimarisha sekta ya viwanda na mchango wake katika pato la taifa umefikia bilioni 631.6 sawa na asilimia 19.6 kwa mwaka 2017 kutoka bilioni 528.6 mwaka 2016 sawa na asilimia 19.2. Ongezeko hili limechangiwa na kuimarika kwa viwanda mbalimbali viliomo.
Nao wananchi wanaielezea miaka 55 ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Vitu vingi ambavyo mwanzo tulikuwa hakuna, lakini sasa naona vimezidi. Ilikuwa nusu, lakini sasa naona vimekuwa vingi. Mashule yamekuwa mengi, hospitali zimekuwa nyingi, na matibabu ndo kama unavyoyaona unapokwenda hospitali unahudumiwa. Watoto sasa hivi wanakwenda shule, hawanunui mabuku.
Leo pana mnara hapo, pana majumba hayo. Zamani ilikuwa nyumba zetu za makuti na udongo tu hapa.
Kuwepo kwa elimu bure, afya bure na miundombinu iliyo bora ikiwemo barabara na maji ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi ambayo Wazanzibari wanajivunia. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Mabaharia wanawake wametaka kufanyika mabadiliko ya katiba ya chama chao cha mabaharia Tanzania ili watambulike rasmi kwa kuwa nao hufanya kazi sawa na wanaume. Wanawake hao wanaamini kwamba mabadiliko ya katiba hiyo ni fursa kwao kujiendeleza kielimu kwa kuwa watakuwa wana uhakika wa ajira baada ya kutambuliwa kikatiba. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Sauti za wanawake mabaharia zimepazwa wakati Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Injinia Isack Kamwelwe alipofungua mkutano wa mabaharia wa kujadili namna ya katiba yao inavyoweza kuendana na mikataba ya kimataifa. Siku za hivi karibuni kumekuwa na idadi kubwa ya wanawake ambao wameendelea kujitokeza kufanya kazi za ubaharia, ambapo imekuwa ngumu kupatikana kwa ajira kutokana na kutotambuliwa na katiba ya chama cha mabaharia.
Kwa sababu kama hivi IDM hiki chuo cha ubaharia, wengine hawana uwezo na wanapenda kazi hii lakini uwezo hawana. Kwa hiyo unakuta mtu yuko kwenye ubaharia lakini hana vyeti na anahitaji kazi za kusafiri na huwezi kusafiri bila vyeti. Kwa hiyo ni kwamba tunahitaji tupate sapoti sasa sisi wanawake, kwa sababu kama unavyojua wanawake mara nyingi tunaonekana tuko chini na kipato chetu ni kidogo, umeelewa? Kwa hiyo tunapenda na tunahamasisha wanawake wengi wajiunge na kazi hii kwa sababu ni kazi nzuri wala haina matatizo yoyote.
Kuna makapteni wanawake, kwa hiyo wajitokeze, sio kama kapteni awe mwanamume, hata si wanawake tunakuwa makapteni. Tujitokeze kwa wingi, tukisomeshwa, tukijielimisha, yani tunaweza.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya mabaharia wameweka bayana kuwa wakati ni sasa wa kufanyiwa mabadiliko katiba kwa maslahi ya taifa.
Sababu za kufanya marekebisho katika chama chetu kulingana na hali inayokwenda sasa hivi duniani. Ubaharia sasa hivi ni elimu. Bila kusoma ubaharia sasa hivi ajira hakuna. Ule ubaharia zamani ambao watu walikuwa wanaenda nao ni kweli ulianzia kule, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye mfumo wa elimu. Sasa basi ikionekana katiba yetu bado ina mapungufu mengi ya ndani na nini na kipindi hiki.
Kina mama wanaongezeka. Kwa hiyo lazima katiba iwe na mazingira mazuri ya kuweza uwezeshi ya kuweza kufanya tasnia hii ya ubaharia iweze kufanyiwa kazi na kina mama. Kwa hiyo hayo pamoja na maslahi na nini ndio tumefanya mpaka tuwe na wazo la kubadilisha katiba ili ilingane na majukumu na matakwa hayo ya sheria ya kimataifa.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano akabainisha mikakati ya serikali katika kuhakikisha inaimarisha usafiri wa majini na kuwezesha wataalamu hao.
Lazima hawa mabaharia tuwatambue, na mwelekeo wetu ni kurudisha kila kilichokuwepo na kuongeza zaidi. Serikali imetambua mabaharia, serikali inatambua uchumi wa bahari kwa kuona kwamba kijiografia sisi tuna faida ya kuwa Tanzania kwa sababu tuna bahari.
Vyama vya mabaharia nchini vimekutana kwa siku moja kufanya majadiliano juu ya kubadilisha baadhi ya vipengele vilivyopo kwenye katiba ya Chama cha Mabaharia Tanzania TASU. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imepiga kambi mkoa wa Katavi kwa ajili ya kuelimisha jamii inayoishi mwambao wa Ziwa Tanganyika jirani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo namna ya kujikinga na maambukizi ya homa ya Ebola. Hii ni hatua ya tahadhari endapo kutatokea mlipuko wa Ebola ulioripotiwa huko DRC.
Tumeleta pia vifaa vya kukinga, vifaa kinga ambavyo tunaita PPE, ambavyo navyo viko Tabora. Tutasogeza vingine baadhi hapa, vipo tayari, lakini tutaongeza kwa sababu tumeona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu zaidi. Eneo lililokuwa ambalo liko wazi ni kubwa sana, na kutokana na hali ambayo sasa hivi tunaona kule Kongo, kwa vyovyote vile kama wimbi la wakimbizi wakija, tunahitaji vifaa na watu zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba nchi yetu inalindwa kutokana na ugonjwa huu.
Ni Dr. Mohamed Ali, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC limeshauriwa kukwamua mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kuchakata gesi LNG uliotarajiwa kuanza tangu mwaka 2013 mkoani Lindi, ambao kwa sasa umekwama kutokana na changamoto za fidia na upatikanaji wa ardhi. Akitolea ufafanuzi wa taarifa za uendelezaji wa ujenzi huo, kaimu mkurugenzi mkuu wa TPDC Venance Emmanuel amesema kusimama kwa uendeshaji wa mradi huo ni kutokana na kampuni tatu zilizotarajiwa kuanza ujenzi huo kutokubaliana.
Uendelezaji wa hii gesi yalifanyika baina ya hizi kampuni kwa sababu ilikubalika kwamba gesi hii ambayo inapatikana katika vitalu vitatu iendelezwe kwa pamoja, lakini bahati mbaya ni kwamba makampuni haya hayakufikia mwafaka na hivyo kusimama kwa muda. Mpaka sasa tupo katika hatua za upatikanaji wa ardhi, lakini pia yako majadiliano mbalimbali yanayoendelea kuhakikisha kwamba rasilimali hii ya gesi asilia Inanufaisha pande zote. Baadaye nafikiri kwa maelekezo ya Rais ilionekana kwamba ni busara basi kila kampuni iendelee na utaratibu ya uendelezaji wa hizi rasilimali, na hivyo punde tu tutaanza kurudisha mazungumzo kati yetu na Equinor na baadaye kampuni ya Shell.
Aidha, amesema pia taratibu za malipo ya fidia kwa wakazi katika maeneo ya mradi huo zilikwisha kamilika licha ya kukosekana kwa fedha, ambapo amedai kaya 49 kati ya kaya 375 zilizoathiriwa na mradi huo zitalipwa kupitia mradi na zilizobaki zitalipwa kupitia halmashauri ya wilaya ya Lindi. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Naam, bado unaendelea kuwa nami katika Habari Wikiendi usiku huu. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa ni huko mkoani Rukwa ambako shirika la Plan International Tanzania limetoa msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 ili kuboresha huduma katika vituo vya afya, hospitali na zahanati mkoani humo. Sami Jumaa Kisika anatuarifu.
Kukosekana kwa vifaa vinavyojitosheleza katika sehemu hizo za kutolea tiba ndiko kunakotoa msukumo kwa shirika la Plan International kusaidia sekta hiyo ya afya ili kupunguza vifo vya wajawazito na watoto mkoani Rukwa.
Ambavyo vitasaidia katika kuhakikisha kwamba kutakuwa na usalama katika afya ya mama na mtoto wakati wa kujifungua.
Mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Boniface Kasululu akazitaja takwimu za vifo kwa wajawazito wanaojifungulia katika maeneo maalum ya tiba.
Mwaka 2017 jumla ya kina mama kwa namba wakina mama 62 walipoteza maisha. Sasa tukiweka kwa uwiano 100,000, hii inaleta uwiano wa vifo 132 kati ya vizazi hai 100,000, na jumla ya watoto wachanga 724 pia walipoteza maisha.
Wakati huo mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo amesema tatizo la upungufu wa zahanati na vituo vya afya ni moja ya changamoto katika baadhi ya maeneo mkoani humo.
Hivi vijiji 339 tunazo zahanati 200. Kwa hiyo kwa mahesabu tu ya haraka utaona kwamba tunapungukiwa zahanati 139.
Baadhi ya wananchi wameshukuru mashirika hayo ambayo yamekuwa yakitoa misaada ya vifaa tiba na kuiomba serikali kuendelea kuboresha huduma za mama na mtoto.
Ukienda huko vijijini utakuta kuna mama wanahangaika, wanazalia chini. Kwa kweli tumefurahi na tunawashukuru sana.
Kuna wazazi ambao walijifungulia nje kwamba akiingia ndani hakuna hapashikiki, hakuna pa kukaa.
Kutolewa kwa huduma za afya kwenye vijiji na maeneo ya karibu ni ukombozi kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa ambao baadhi yao wamekuwa wakitembea umbali mrefu kuisaka huduma ya matibabu. Sami Jumaa Kisika, Azam News.
Tukisalia kwenye masuala ya afya, wakazi wa vijiji vya wilaya za Karatu na Ngorongoro mkoani Arusha wataondokana na adha ya miaka mingi ya kukosekana kwa huduma za afya kwenye maeneo yao baada ya kutolewa kwa fedha za ujenzi wa hospitali na vituo vya afya ambavyo havikuwako tangu Tanzania ipate uhuru. Hundi zenye thamani ya shilingi bilioni 1 zimetolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ili zisaidie kwenye ujenzi wa miradi hiyo ya afya. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatuhabarisha.
Neema imeiangukia wilaya ya Karatu kwa kupata kiasi cha shilingi milioni 500 za ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Kwa mwaka huu 2019 tunaenda kuweka historia mpya. Hatukuwa na hospitali ya wilaya, tunaenda kuanza.
Kwa upande wa Ngorongoro, vijiji vitakavyonufaika ni kile cha Arash kilichopata shilingi milioni 100 na Samunge kilichogawiwa milioni 400 za kuanza ujenzi wa kituo cha afya.
Tunashukuru sana serikali yetu na Mheshimiwa Magufuli kutuona kama kata yetu, atupatie kituo cha afya ili iweze kutuokoa katika huduma.
Wakina mama wakitaka kujifungua, yani tunapandishwa milima, mara tunateseka, gari huenda linaharibikia njiani.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo pamoja naye mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hifadhi Ngorongoro Profesa Abidius Kaswamila wakiwa na watendaji mbalimbali kwenye ukaguzi wa maeneo ya ujenzi huo Kwa pamoja wamehimiza matumizi sahihi ya fedha zilizotolewa.
Pesa hizi mzitumie kama ilivyopangwa ili hatimaye watu 18,000 ambao nimesikia kwamba wako maeneo haya ambao wanategemea kupata huduma ya afya waweze kunufaika.
Leo mkitaka kutibiwa mpaka muende hospitali za mbali. Rais wetu leo ameamua kutuletea fedha kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Muwe na kituo chenu cha afya hapa hapa. Msipoweka jitihada, hela hizi zitapelekwa kwenye watu ambao watakuwa tayari kutoa jitihada.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.
Jaji mstaafu Dr. Steven Bwana amesema watumishi wa umma wamekuwa wakisubiri kwa muda wa mwaka mmoja sasa rufani takribani 120 kujua hatma yao, hivyo wameagiza na kuwataka makamishna wateule kuanza kufanyia kazi rufani hizo zipatiwe majibu ya haraka kwa watumishi. Hayo amebainisha jaji mstaafu Bwana wakati naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Dr. Francis Michael alipokuwa akifunga mafunzo ya siku 3 ya utumishi wa umma kwa makamishna 6 ambao hivi karibuni waliapishwa na Rais jijini Dar es Salaam.
Kwa mtu aliyesimamishwa kazi ama kuachishwa kazi kwa kipindi chote hiki alafu unangojewa uamuzi usitoke mapema, nafikiri sio vizuri kwa mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo ndio maana tumekubaliana sisi hapa kwamba tunaanza kazi mara moja, na hata kama sekretariat haijajipanga sawa, naambiwa imejipanga, sisi tutafanya kazi kusudi umlundikano wa rufani na malalamiko 120 na kitu yaishe mapema iwezekanavyo.
Nashauri tukubaliane kwamba yeyote ambaye ni mvivu, mvunja sheria, mwizi, mla rushwa, mbadhirifu na kadhalika asiwe na nafasi katika utumishi wa umma. Lakini kila mtumishi wa umma anayeonewa au kukoseshwa haki zake kwa namna yoyote ile, lazima tuhakikishe anapata haki zake kwa wakati bila kubughudhiwa. Tume ya Utumishi wa Umma inalo jukumu la kuhakikisha kuwa masuala ya utendaji na watumishi wa umma yanakaguliwa mara kwa mara na kasoro zinazobainika zinashughulikiwa kwa wakati na kuwa na ufuatiliaji wa mara kwa mara pia.
Wanafunzi wote 3287 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma wanatarajia kuanza masomo baada ya vyumba 20 vya madarasa kuwezekwa kutokana na msaada wa mabati 1080 yaliyotolewa msaada na mbunge wa jimbo la Kondoa Dr. Ashatu Kijaji. Akikabidhi msaada huo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa Mustafa Semwaiko, mbunge huyo ambaye pia ni naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa kipaumbele chake kikubwa ni elimu na anataka kila mwanafunzi aliyefaulu na kuchaguliwa kuendelea na masomo anapata fursa hiyo, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa Mustafa Semwaiko na afisa elimu sekondari wa halmashauri hiyo Hildegard Saganda amesema kuwa msaada huo umekuja wakati mwafaka.
Tumeamua kutumia mfuko wa jimbo, zaidi ya milioni 20 tumelipa kuleta mabati haya, na niombe tu kwa mkurugenzi, wewe ndio mwenye watendaji mpaka ngazi ya vijiji, ngazi ya vitongoji ambako shule zetu zipo, basi mabati haya yafikishwe kwenye kila shule kama ilivyosomwa na afisa elimu, yafikishwe ili mpaka inapofika mwisho wa mwezi huu watoto wote waliofaulu waweze kuingia darasani.
Kwa namna ya kipekee niseme kwamba nichukue fursa hii kukushukuru kwa msaada uliotupatia. Mabati 1080 ambayo tunakwenda kufunika karibu vyumba 17 au 20, sio msaada mdogo, kwa sababu kama ulikuwa una sifuri halafu ukapata 1080 ni msaada mkubwa sana.
Mabati haya yataweza kugawiwa kwenye shule mbalimbali za sekondari ambazo zimeshafikia hatua ya lenta ya ujenzi, na ujenzi huu utakuwa ni endelevu. Kwa hiyo shule za Busi, Kikore, Changaa, Kalamba, Itaswi, Kwadelo, Hondomairo, Kikilo zinaweza kupatiwa kwa kuanzia, na zoezi hili litakuwa ni endelevu.
Namna sasa ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Jamal Hashim.
Barabara kabisa, hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Jiji la Dar es Salaam, mashabiki wa Simba wakiendelea kucheza sebene kwa kufurahia kushinda goli zao tatu katika uwanja wa Taifa hii leo. Hali ya ukavu itaendelea huku mashabiki wao wakiendelea kucheza sebene. Hali vile vile tunaitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mji wa Musoma na hali kadhalika Shinyanga. Maeneo machache tu tunatarajia kuwa na hali ya mvua zilizoambatana na ngurumo za radi maeneo ya Singida, Dodoma na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, na hali kadhalika hapa Sumbawanga tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Pwani ya kusini kutakuwa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu huku upepo ukiwa unavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari itakuwa shwari isiyokuwa na bughudha. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, huku hapa katika wilaya Same hapa tukitarajia kuwa na hali ya joto joto fulani hivi, nyuzi joto 33 zikitarajiwa. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika mji wa Mwanza pamoja na Shinyanga. Maeneo mengine yaliyobakia tukitarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi tu. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma hapa pamoja na maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu mwa nchi yetu pale Dodoma, kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa na hali ya mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Mji wa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ni vyema basi wakulima wakaangalia kwa namna gani unaweza kuzitumia mvua hizi ambazo zinanyesha kwa wakati huu ili kuzalisha mazao yanaendana na hali hii. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki. Hadi wakati mwingine tena nikurejeshe kwake Rose Mrutu kwa ajili ya kuhitimisha habari.
Na mpaka hapo sina la ziada, nikutakie tu usiku mwema. Mimi ni Rose Mrutu kwa niaba ya wote waliokuandalia habari wikendi usiku huu. Kwa heri.